Okay, karibuni sana sana kupitia chaneli hii ya Gawaza Brain. Chaneli ni ya kijasiriamali, inadili na mambo mbalimbali ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Ikiwa ndo mwanzo kabisa unasikia sauti hii, naitwa Mohammed Gawaza. Unaweza kunifollow kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, kupitia YouTube unakaandika pale Gawaza Brain kisha ukasubscribe, kupitia Instagram kwa Gawaza_Brain kisha ukani follow, ukaendelea kulike, comment katika video mbalimbali, katika matangazo mbalimbali, katika audio mbalimbali. Vile vile unaweza kunifuata moja kwa moja kupitia Facebook na WhatsApp kwa namba za simu 0718567689 au 0684863138 au 07432144 mwisho 16 au na namba nyingine Halotel 0620320597. Karibuni sana. Leo tuna kazi ndogo sana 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 kwa wale ambao wajasiriamali wenye tija, basi kitu hiki kwao ni lazima wakifanye, kwa sababu nimekaa nimefikiria nikaona ni cha umuhimu, so nikaona niwaletee kitu hichi, nadhani kitakuwa kizuri na kinapendeza sana. Unatakiwa uwe na kitu kimoja kwanza katika hizi bidhaa za utengenezaji wa hizi bidhaa za viwandani hivi, kwanza uwe na mavyombo haya yote, uwe na na zile safety gears kama vile gloves, maski, zile goggles na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu kujikinga ni vitu vizuri zaidi. Sasa kuna hii issue ya vipimo kwamba mtu kupima gram, labda pima gramu 50, pima gramu 200, gramu 300, gramu 100 ngapi, kwa inachanganya sana watu. Sasa solution ya hii ni kupata mzani ambao unakuwa na uwezo wa kupima moja kwa moja net gram. Let's say mtu anataka apime gram 5. Kawaida kupima gram 5 lazima utapata changamoto. Kwa hiyo utakapokuwa na mzani huu, maana yake kwamba utaweza kupima ile gramu unazozihitaji. Sasa hii mizani mimi ninayo na inauzwa kwa mtu ambaye yupo mkoani anataka asafirishiwe, naweza nikamsafirishia. Kwa hiyo kama mtu anahitaji anaweza akanipigia simu anytime akapata mzani huu. Kumbuka mzani ni wa muhimu, nimekwambia kwa mtu ambaye anataka apime gram labda gram 200, kupima kwenye chombo cha kawaida inakuwa ni shida, au kupima kwenye mzani ule wa kawaida wa dukani inakuwa ni shida. Kwa hiyo mzani kama huu utakapopata unaweza ukapima kitu ambacho net kabisa, labda gramu 200 ukapima, gramu 250 ukapima. Hata utaka gramu 1000 huu mzani unapima, kwa sababu gramu 1000 ni sana kitu kilo moja. Kwa hiyo kama huna vile vikopo vya kupimia pimia vile, inatakiwa kuja hapa. Vile vile unaweza kutumia katika fanya packaging, labda mtu umetengeneza mafuta ya mgando, mafuta ya mgando, umetengeneza mafuta ya mgando. Sasa ya huna uhakika ile mafuta ya mgando ni kiasi gani, yani kama ni gramu ngapi. So cha kufanya natakiwa kwanza upime ile package yako, unaiweka package ndani ya ule mzani. Baada ya kuipima package yako kwamba labda package yenyewe tu ina gramu 5, alafu hichi kikopo wewe unataka ujaze mafuta gramu 250. Kwa hiyo utajumlisha gramu 250 jumlisha gramu 5 zile za package. Kwa hiyo utaweka mzani kwenye, utaweka kikopo kwenye mzani, kisha utajaza mafuta yako mpaka yafikie gramu 205, maana 255 utaifunga kile kikopo, kwa sababu tumesema kikopo kina gramu 5 na ile content ya ndani ina gramu 250. Kwa hiyo jumla inabidi vifikie gramu 255. Kwa hiyo mzani huu vile vile utakusaidia sana. Kwa hiyo kama unahitaji mzani huu unaweza kunipigia anytime na nikakutumia, upo mkoani, upo wapi wapi wapi, utafahamu. Vile vile kuna wahitaji malighafi za kutengeneza sabuni, batiki, chaki na vitu kama hivyo, unaweza kunipigia vile vile na nikufahamisha wapi unaweza ukavipata, au kwa walio mikoani kama vile Arusha tuna makala wetu, Dar es Salaam, Morogoro, wale kule walio Kilombero, Iringa, Mbinga kule, vyote wote tumeshafika. Hata Mwanza wale wanaotaka malighafi wanaweza kunipigia na nikafahamisha wapi wanatakiwa wapate hizo malighafi. So tukutane katika episode zingine za zinazokuja, lakini yote katika yote, ambaye yupo interested na kupata huo mzani au hizo package, hizo malighafi, anaweza kanipigia nikamsafirishia, kwa sababu nishafanya kusafirisha Zanzibar, tunasafirisha sana walio Zanzibar, inawezekana tukawasafirishia. Mombasa tumeshasafirisha, tumsafirisha vile vile Burundi, kwa mtu ambaye yupo Kenya tulishasafirisha yetu Hafsa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama unahitaji, so anytime you can call me and get your copy. So vile vile kuna kitabu cha kijasiriamali ambacho kinafundisha bidhaa mbalimbali za viwandani. Kitabu hichi ni 7,000 tu. So kama upo interested unataka kunitumia maelezo yako kwamba upo wapi, jina nani, kitabu unahitaji kwa ajili gani, kisha nikakufahamisha. Kitabu ni 7,000, njia ya soft copy. Hatuna hard copy kwa sasa, tunatoa kwa njia ya soft copy. So if you want this book you can call me anytime. So you have to send your money in order to get your copy. Thank you, Mohammed Gawaza. Tukutane katika episode zingine.